Maana yake ni kwamba kabla hujamlaumu Mangungu, anza kutulaumu sisi ambao wenye viti wa matawi, kwa sababu msimu huu ni msimu ambao tunaamini challenge tutaipata, lakini hivi vilabu vingine vyote haviwezi kutuzuia sisi, sijui Tabora, sijui JKT, sijui nani. Tunaamini pointi kote tutazikamata paka kwa Azam, kwa sababu ni timu ambazo tunaamini kwamba haziwezi kutupa challenge ya kuchukua alama tatu kwa
Na huyo Yanga aliwapiga nyie ngapi?
Nani?
Yanga aliwapiga nyie ngapi?
Kwa yale maduka alitupiga goli 5, yale maduka ambayo yeye kayachukua. Hivyo mchezaji umekula goli 5, huna machungu, huna hasira, unaenda kumpa 5 mshabiki wa Jangwani. Nimekutajia timu ambazo, kwa nini nimemtaja EF? EF alimpiga huyo mtu unayemzungumza wewe, amempiga Sio kama sitaki kulitaja, kwa sababu sioni faida.
ambaye hata jina lako hutaki kulitaja. Yanga, mashabiki wa Yanga mpo kwenye mtego. Hawa watu wameambiwa na kamati ya ufundi wasilitaje jina la Yanga. Angalieni nyinyi, angalieni.
Yani ni kwamba timu
Bwana, unapo zungumzia kwa mtu ambaye ana move kwenda mbele, kwa maana mtu ambaye anatembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ukifika maili 1000 kama hujajikwaa bado hujajua kutembea. Mtu ambaye anajua kutembea vizuri ni yule ambaye alishawahi kujikwaa, basi huyo lazima atakuwa makini na atakuwa ndiye anayeweza kutembea vizuri zaidi kuliko yule ambaye hakuwahi kujikwaa. Mimi naitwa Lugano Israel, niko hapa kwenye tawi la Simba Sports Club Unstoppable iliyopo Karume, Dar es Salaam. Kikubwa ni kuzungumza na mashabiki wa Simba kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, usajili na mambo mengine kama hayo. Usajili mpya Simba umeshafanyika hapa kwa maana imeingizwa, wanasema kwamba striker la maana kabisa. Mimi nimekuja hapa kuweza kuzungumza na mwenyekiti Unstoppable. Mambo vipi mzee?
Safi kabisa.
Hebu waambie jina lako.
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable.
Manake wewe ndio bosi wa hili tawi.
Yeah.
Yaani Mangungu wa hilo tawi.
Naam.
Hebu kama kiongozi wa tawi la Unstoppable, bwana, usajili unauonaje?
Usajili tuliofanya msimu ni usajili mzuri sana, na tumeona katika mechi mbili tatu, tumeona tuzidi kuongeza nguvu, na ndio maana tumeongeza striker kwa ajili ya kuongeza safu ya ushambuliaji kuwa bora zaidi na ya kuweza kutufikisha katika nchi ya ahadi ambayo sisi tunaitaka, kombe la shirikisho na makombe mengine ambayo misimu mitatu miwili tumeyapoteza.
Mtu ambaye amejikwaa wanasema ndo anajua kutembea vizuri. Na una uhakika kwamba Simba pengine huko nyuma ashaye kujikwaa sasa? Bwana, unapo zungumzia kwa mtu ambaye ana move kwenda mbele, kwa maana mtu ambaye anatembea hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ukifika maili 1000 kama hujajikwaa bado hujajua kutembea. Mtu ambaye anajua kutembea vizuri ni yule ambaye alishawahi kujikwaa, basi huyo lazima atakuwa makini na atakuwa ndiye anayeweza kutembea vizuri zaidi kuliko yule ambaye hakuwahi kujikwaa. Mimi naitwa Lugano Israel, niko hapa kwenye tawi la Simba Sports Club Unstoppable iliyopo Karume, Dar es Salaam. Kikubwa ni kuzungumza na mashabiki wa Simba kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, usajili na mambo mengine kama hayo. Usajili mpya Simba umeshafanyika hapa kwa maana imeingizwa, wanasema kwamba striker la maana kabisa. Mimi nimekuja hapa kuweza kuzungumza na mwenyekiti Unstoppable. Mambo vipi mzee?
Safi kabisa.
Hebu waambie jina lako.
Kwa jina naitwa Saidi Daudi, mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable.
Manake wewe ndio bosi wa hili tawi.
Yeah.
Yaani Mangungu wa hilo tawi.
Naam.
Hebu kama kiongozi wa tawi la Unstoppable, bwana, usajili unauonaje?
Usajili tuliofanya msimu ni usajili mzuri sana, na tumeona katika mechi mbili tatu, tumeona tuzidi kuongeza nguvu, na ndio maana tumeongeza striker kwa ajili ya kuongeza safu ya ushambuliaji kuwa bora zaidi na ya kuweza kutufikisha katika nchi ya ahadi ambayo sisi tunaitaka, kombe la shirikisho na makombe mengine ambayo misimu mitatu miwili tumeyapoteza.
Mtu ambaye amejikwaa wanasema ndo anajua kutembea vizuri. Na una uhakika kwamba Simba pengine huko nyuma ashaye kujikwaa? Sasa muone kama mnaenda kuwalaumu viongozi kutokana na mnaanza kujipa malengo makubwa sana wakati timu yenyewe imekuwa mpya.
Yaani mimi nikwambie kwamba mimi kwanza kama mwenyekiti wa tawi la Simba siwezi kwenda kumlaumu kiongozi wakati na mimi ni kiongozi. Yaani ukija hapa Karume nzima hapa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa Simba Sports Club ni mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable. Maana yake ni kwamba kabla hujamlaumu Mangungu, anza kutulaumu sisi ambao wenye viti wa matawi, kwa sababu msimu huu ni msimu ambao tunaamini challenge tutaipata, lakini hivi vilabu vingine vyote haviwezi kutuzuia sisi, sijui Tabora, sijui JKT, sijui nani. Tunaamini pointi kote tutazikamata paka kwa Azam, kwa sababu ni timu ambazo tunaamini kwamba haziwezi kutupa challenge ya kuchukua alama tatu kwa Simba Sports Club.
Umetaja timu tatu.
Ndio.
Na nini? Hebu JKT, Namungo.
JKT, Namungo, sijui na timu zote ambazo zinashiriki 15. Sawa? Katika hizi timu 15 tunaamini timu 15 zinaweza kutupa alama tatu, sababu 16 si wenyewe. Hizi 15 hizi zinaweza kutupa alama tatu. Akizubaa sana, labda amelia sana, anaweza kapata sare. Huyu ambaye anahisi anaweza akawa anaenda kutimiza ukubwa kulingana na klabu ya Simba. Kwa hiyo huyu anaweza
Mwenyekiti, mbona unazunguka sana? Atakayetimiza ni nani na nani? Mbeya City hayupo kwenye ligi, hebu taja majina ya timu.
Yani kuna huyu kama Namungo anaweza kaja kaisumbua Simba akaipa challenge. Kuna kama EF anaweza kaja kaisumbua Simba akaipa challenge, lakini hizi timu zingine kwa msimu huu haziwezi kuipa challenge zaidi ya timu hizi za kawaida ambazo tunaenda kucheza labda na Mashujaa, hatuwajui hii kwa sababu wachezaji wao hawana quality ile ambayo unaweza ukaipa asilimia kwamba yule ni mchezaji wa namna gani. Lakini hao wachezaji ambao kuna wazee, kuna wachezaji ambao wamekuja wazungu kwa ajili ya kupaka rangi rangi sijui nini, tunaamini umeona mechi tatu kapigwa goli kadhaa, lakini sisi kama Simba Sports Club timu tumevunja, lakini tumeruhusu goli moja katika mashindano ambayo tumeanza nayo. Ukiangalia friend match zote tumepasua. Sasa naamini kwamba hakuna timu ambayo inaweza ikaisumbua Simba kuvuka safu ya mabeki au namba 6 kwenda kwa mabeki na kushinda goli. Tunaamini kwamba hapa paka uvuke bado utaweza kukutana na kigongo cha golikipa, kama maana yake tayari huwezi kwenda kuifunga Simba.
Kamati ya ufundi imekukataza kuitaja neno Yanga, maanake naona kama nasema wale hawa walifanya hivi, walitufunga kina nani? Mbona kuna shida yote kuitaja Yanga?
Mimi sina shida kuitaja klabu ambayo tayari kwamba yenyewe inajitafuta kwenda kutafuta rekodi ya klabu ya Simba, lakini mimi nataja vilabu. Vilabu ninavyovitaja ni vilabu viko vingi, vinashiriki 15. Nikianza kutaja kilabu kimoja kimoja hapa tutachukua muda mrefu na kipindi kitaisha. Nimekutajia timu ambazo, kwa nini nimemtaja EF? EF alimpiga huyo mtu unayemzungumza wewe, amempiga.
Ambao hata jina lako hutaki kulitaja.
Sio kama sasa kulitaja, kwa sababu sioni faida yake.
Yanga, mashabiki wa Yanga mpo kwenye mtego. Hawa watu wameambiwa na kamati ya ufundi wasilitaje jina la Yanga. Angalieni nyinyi, angalieni.
Yani ni kwamba timu zote zishapotea, na katika rekodi ambazo tunazo naamini kwamba rekodi yangu ambayo mimi naizungumza, timu ambayo iliwasumbua msimu wa mwaka jana ni EF. Umeelewa?
Iliwasumbua kina nani?
Wao wakafungwa wao.
Wao kina nani? Kina nani? Kina nani?
Umeelewa?
Kina nani? Wao.
Kuna timu moja ipo hapa ya imesajili wazee. Ukiwa Simba Sports Club pale makao makuu, chini kuna timu moja iko inaitwa hapo Jangwani hapo, kama Jangwani Jangwani hivi. Kwa hiyo
Sasa Jangwani ukitaja si ndio Yanga?
Wanaishi Jangwani. Basi pale Jangwani ile timu ilifungwa mkoani, lakini ukija kuangalia Simba Sports Club tulimpiga nje ndani huyo mtu aliyemsumbua. Kwa hiyo tunaamini huyu anaweza akatupa challenge.
Okay. Taratibu kwanza. Mlimpiga nani? Mlimpiga nani?
EF.
Na huyo Yanga aliwapiga nyie ngapi?
Nani?
Yanga aliwapiga nyie ngapi?
Kwa yale maduka alitupiga goli 5, yale maduka ambayo yeye kayachukua. Hivyo mchezaji umekula goli 5, huna machungu, huna hasira, unaenda kumpa 5 mshabiki wa Jangwani Bondeni. Alafu wewe leo unaenda tena kuangalia Simba Sports Club, wewe ndo mchezaji, kama mchezaji mkubwa unaenda klabu ile. Sisi tunaamini kwamba ilikuwa ni hisani na haya maduka yako kwao. Sasa kama maduka yako kwao, mechi ya kwanza 5, mechi ya pili 2, mechi ya tatu 1, mechi ya 4 wanakula chuma wao, mechi ya ligi. Hawana tena goli. Goli zote.
Yanga ndo wanakula chuma.
Maana yake goli 5, goli 2, goli 1. Sasa linaenda kuwa 0. Wao wanachezea chuma nyingi sana msimu huu.
Nani wa kuwafunga Yanga?
Simba Sports Club ambaye tumemsajili mchezaji anaitwa Ateba.
Hivyo Ateba huyo, hebu nipe rekodi za Ateba zikoje?
Yaani mwamba. Ateba ni mchezaji mkubwa sana. Yaani mchezaji anayecheza ligi kama ya Morocco. Sawa, Na mchezaji anayecheza Algeria na mchezaji anayecheza ligi ya Tanzania ni mara tatu ya mchezaji wa Morocco.
Algeria.
Yaani mchezaji anayecheza ligi ya Algeria na mchezaji anayecheza Tanzania. Yaani mchezaji wa Tanzania anaweza kaingia mara tatu. Japo yani goli moja la Nigeria na goli 10 za Tanzania ni sawa tu.
Mwenyekiti, ngoja mwenyekiti, unajua unapoongea lazima pia ujue kwamba unaowaongoza na kufuatilia, usio ukawapoteza. Kuna mchezaji anaitwa Fiston Kalamayele katoka Yanga kaenda kuichezea timu ambayo ligi yake sawa iko renki za juu kabisa Afrika, Misri. Kule ameenda kwa mfungaji namba 2 magoli 17. Utaibeza vipi ligi ya Tanzania wakati kuna mchezaji katoka hapa kaenda kule kaenda kufunga magoli ambayo alifunga Tanzania?
Yaani mimi kwanza umejijibu mwenyewe. Katoka namba 2 kaenda kuwa namba 2, hajaenda kuwa top scorer. Si ndio? Lakini huyu mwamba ametoka kule hata yeye watatu, akija hapa top scorer ni lazima. Kwa sababu nikisema hivyo ni lazima kwa sababu
Kule katoka na magoli mangapi?
Wapi? Kwa mechi alizocheza na nafasi aliyoipata kwa nchi ya kule, maana yake amekuja hapa na magoli machache.
Huko alikotoka Algeria.
Magoli ligi amefunga magoli amefunga goli moja, mashindano mengine kafunga magoli mawili matatu, kichanganya magoli kama 8
Machache mangapi? Acha ngoja kwanza. Rekodi inaonyesha kwamba michezo 12 sawa ya ligi.
za ligi.
Michezo 12 ya ligi.
12 Naam.
Kafunga magoli mangapi?
Kafunga goli moja.
Kwa hiyo Tanzania hapa michezo 12 atafunga magoli mangapi?
Michezo 12 atafunga magoli mangapi?
12.
Michezo 12 anaweza kufunga magoli 10 mpaka 11 kwa ligi ya Tanzania. Kwa mfano, ukisema ligi aliyotoka na ligi hapa, nani yuko bora? Katika ligi ya kwetu na ligi ya kwao. Ligi ya kwao ni ligi bora, wachezaji wao wanatoka Ulaya kuja pale, si tunatoka Kongo kuja hapa.
Kuna
Hebu angalia hizo.
mtu katoka ligi ya Tanzania kaenda Misri, ameenda kugombania kiatu, yani dakika za mwisho tu magoli moja kama sio mawili wamepishana mshambuliaji wa Ahly. Fiston Mayele kutoka Pyramids. Huoni kama tuna ligi quality kabisa ambayo mchezaji akija ni kipimo kabisa, anayekuja huko awe amefanya vizuri naye huko, na anayeenda huku anayetoka huku huko amefanya vizuri, kwa anaenda kufanya vizuri pia.
Sikaenda ligi ya Misri imeshuka ndani ya miaka hii miwili mitatu.
Utafananisha na Algeria.
Algeria kwa ligi ya miaka hii miwili, Algeria wako juu, japo huku kwenye rekodi inawekwa kutokana na vilabu vilivyoshiriki kama Al Ahly, sijui nani, yani wakubwa. Lakini ukija kuangalia katika ligi bora, ukichukulia ligi ya Algeria na ligi ya Misri, miaka hii miwili imeshuka. Ndio maana Simba ameenda kutafuta upapatu na timu kama Al Ahly, si ndio? Umeelewa? Lakini kwa msimu ambao ulikuwa moto, Simba ilikuwa anaenda achezea 5, akienda sijui Yanga achezea, sijui akienda nani, lakini mwaka huu tumeona ligi ya kwao pia na yenyewe imeporomoka kidogo, na ndio maana tunaamini yeye Mayele ameenda kuwaonesha tu kwamba bora, lakini wale Al Ahly ni wakubwa. Maana ya ukubwa wao, walimwacha mtoto kaenda mpaka goli 7 akamwacha mwamba akatoka. Sasa wewe mtoto mdogo huwezi kutoka nchi ya Kongo, nchi yenye shida, ukaja hapa ukataka uoneshe wewe mwamba. Mechi kadhaa 2, mara 3, mara 4, hatimaye sasa hivi ndio anaongoza kwa magoli. Umesema ameshika nafasi ya pili, pale ndio mwisho wake. FC Kongo alishika nafasi ya pili mpaka anaondoka. Kaja Tanzania mzawa nafasi ya pili mpaka anaondoka. Na pale nafasi ya pili mpaka anaondoka. Sasa huyu ni striker ambaye anahitaji muda au anahitaji ligi ndogo ndogo.
Kwa hiyo unasema Ateba ni chuma ambayo inaenda kuwa top scorer.
Mapema sana. Mechi ya Tabora goli 3. Labda asianze kwa sababu mwalimu.
Hebu anza kusema Ateba, anza kusema kumwanzia jina lake mpaka kuelezea kwamba atakuwa ni nani mwisho wa ligi.
Yani mimi ninachosema rahisi kwa wachezaji ambao si tumewasajili, ambao mashabiki wasihangaike kuhangaika kutaja. Unajua mimi nilikuwa na Baraka Mpenja jana. Kaniambia mimi nikitaka kutaja Mkwala Ateba, Ateba Mkwala. Yaani maana yake hamna maswala si utafute na jina la uko. Yani ile jina tu moja tu Ateba. Na watu wa nje wanajua Ulaya hiyo. Yaani mchezaji anatoka Ulaya haitoki majina mawili. Messi sio Ramadhani Sindano Messi. Messi yani umeshamaliza. Yaani mchezaji ukicheka kile kionjo tu ngoma. Yaani tayari. Yaani ukitaka ngoma.
Sawa, sawa. Tupe nafasi na status yake mwisho wa ligi itakuwaje?
Mfungaji bora wa msimu wa ligi ya NBC 2000 24 25, kwa sababu unajua kwa nini naongea huyu mfungaji goli atakuwa Ateba.
Hujamalizia mfungaji bora nani?
Kwa nini nakwambia Ateba atakuwa mfungaji bora? Mimi nataka nikupe tu mfano. Msimu wa mwaka jana tulikuwa tuna striker ambaye anaweza kuwa mfungaji bora. Ndio maana akaenda kuwa kiungo kuwa mfungaji bora. Maana yake striker hakuna. Niambie striker gani aliyosajiliwa kwenye vilabu msimu wa mwaka jana akawa hayupo? Yaani striker Fred alikuwepo, sio na Mkwala tu na huyu ndio amekuja. Sawa? Alafu ukija kuangalia Young Africans huko ulikosema sipataji, ngoja nikutajie ili uelewe. Kule ambako nikokuambia mfungaji bora kiungo, Azam mfungaji bora kiungo. Sasa Simba sawa, mfungaji bora wa mwaka huu ndio tumemleta, ambaye Yanga hawajamleta, wamemleta John Bereke au Jumanne Bareke, wamemleta kuja kuwa skola. Je, alikuwa misimu mingapi kuwa skola? Yule mchezaji ambaye unamleta yule mzao yule amuita nani yule? Yule mzao wao yule wamuita yule mtoto mdogo katolewa kwenye tawi huko kaletwa Yanga, naye pia sio steka. Musonda sio steka. Chama hana goli. Yani kuna mchezaji gani ambao si wao wamemsajili tunaweza tukasema anaweza kuja kumpa challenge Ateba? Yani Ateba akawa akikaa na waza hivi huyu Aziz Ki mpaka sasa hivi ana goli la offside.
Kwa Ateba Ateba unamuona kama ni mtu ambaye chuma kweli kweli Simba mmepata,
Baada ya kutua Ateba, Aziz Ki kaomba abadilishiwe namba jana. Jana kasema ufungaji bora kulishindanishwa mimi na Ateba siwezi. Kama hawatomsajili Ateba, mimi naweza nikasema kidogo Mkwala naweza nikashindana naye kwa sababu Mkwala ana uwezo wa kufunga na mimi naweza nikamkimbiza kidogo. Lakini kwa huyu Ateba, kwanza mtoto, pili ana nguvu, tatu ana power, nne ana akili, tano ana uwezo wa 10 au mita 10. Bwana Ateba ni mfungaji bora, hatafunga goli la penalty zaidi ya magoli ya kichwa, mguu, kiuno, yani kokote watakapobahatishwa goli.
ambako Algeria alishindwa kufunga.
Ligi ngumu, nimekwambia Ulaya ile.
Ligi gumu wapi wakati wachezaji wanafunga sehemu yoyote?
Mimi nikwambia hivi, nikimleta Messi hapa kutoka huko alikokuwepo akija kucheza hapa, ligi ya kwetu na kwao Hispania, ligi ya hapa kwetu ni ngumu. Ligi ya Hispania na ligi ya Tanzania, ligi ya kwetu ni ngumu. Ligi ya huko alikotoka Ateba ukija kulinganisha na ligi ya hapa, ligi ya kina Ateba ni ngumu, ligi ya Tanzania ni nyepesi. Kwa nini kwambia hivyo? Alikuja Sevilla, katoka na Barcelona 1-1, Barcelona dakika ya 88 anaomba sare. Mechi ya pili Simba na Sevilla, anachezea chuma 4, anakomboa yeye kuomba msamaha, msema kanzailisha, tunamwachia ile goli, aenda kushinda goli 5.
4-2.
Hem, jiulize hapa, ligi ya Tanzania ina ugumu kiasi gani? Kocha anaulizwa anakuambia wachezaji Boko yule yule wangekuwa wadogo leo naondoka nao Hispania, wana uwezo wa kucheza ligi ya Hispania. Hem, niambie hapo. Maana yake nakwambia hivyo, ligi ya Uingereza, Bundesliga. Umeona hapa tu Samatta kaenda kagusa mechi tatu, mwisho wa siku ba ligi ngumu. Lakini ligi hapa kwetu ligi nyepesi.
Sawa. Nani abaki nani aondoke? Manake mpaka dakika hii taarifa ya wachezaji ni 12, 13 tayari sasa hivi. Baada ya kuongezeka mchezaji ni 13. Kuna Ayubu, lakini kuna Fredi Funga Funga, kuna Mkwala, kuna nani aondoke nani abaki wakati mchezaji huyu anaongezeka hapa, kwa sababu Simba alikuwa ameshamaliza, lakini kuongezeka kwa mchezaji inabidi mmoja apungue. Nani apungue?
Na ukishia tu hapo, kesho unaweza ukashangaa mchezaji mwingine tukaongeza. Yaani kupunguza kwa mchezaji ni kwa sababu ya benchi la ufundi na mwalimu, lakini naamini ana Ngoma na Ayubu Lekledi pamoja na Fredi, mmoja ameona yeye sahihi amwachie aondoke, kwa sababu ukija namba 6 tunaye sawa Debora anaweza kukaba paka kivuli. Ukija kumwangalia Mzamiru Yassin anaweza kumsaidia pia, kuna kina Hamza hao wanaweza kuja kuisaidia namba 6. Pia kuna Lame Kilawi anaweza kuja kuisaidia namba 6. Lakini ukija kuangalia kwa hao wachezaji ambaye Kagoma pia anaweza kusaidia namba 6.
Au Kagoma?
Yaani Awesu pia anaweza akakaba vile vile, kama aliweza kukaba Faisali hawezi kushindwa kukaba. Kwa hiyo tunaamini kwamba Ngoma akisema kwa heri, asante, tunashukuru kwa kiwango chake kutoka nchi ya Kongo. Ukija kuangalia Fred Funga Funga, ndio maana nikikwambia ligi ya Zambia na ya Tanzania au ligi ngumu, ligi ya kwetu na ligi ya Zambia, nadhani tunaweza tukamwacha akaenda kutumikia katika ligi ya Zambia ambayo kidogo anaimudu.
Kwa unataka Fredi Funga Funga aondoke, yule ambaye alikuwa anaongoza kwa magoli ndani ya Simba.
Alikuwa anaongoza kwa magoli mangapi? Mimi nimekwambia mwaka jana tulikuwa na striker kali, hakuna ligi zote, mechi timu zote hakuna striker alikuwa mkali.
Sawa, huyu funga funga alikuwa ni at least kukaribia ukali, ndio maana wa viungo wametuzidi. Hapo funga funga mimi simlaumu sana, kaja dirisha dogo. Angeanza hawa viungo wasingekuwa wafungaji bora. Tunachohitaji ni kombe la shirikisho. Tumepiga tathmini ya vilabu vya shirikisho, Ateba ndo dawa yao. Hivi vilabu vyote vya shirikisho. Ukitaka kuamini hivyo, Simba tuko nyumbani saizi. Kuna watu wanasikia wanacheza kesho. Sio wanacheza mashindano gani, lakini si mashindano najua bado hayajaanza kwa si watu wakubwa. Tunasubiri wote wacheze. Sasa hawa wacheze hawa. Ayubu Lekredi, kuna golikipa amekuja. Kwanza anadaka. Mbili, ana uwezo wa kupiga nini ile wanaita kanzu. Wachezaji wawili, alimpiga wa kwanza, kampiga wa pili.
Anavisha kanzu. Sawa. Hebu tuambie, nimekuuliza ni mchezaji gani anatakiwa aondoke? Labda nitaje.
Namba 9.
Namba 9.
Tunapunguza namba 9 mmoja, tunaongeza namba 9 nyingine ya kuweza kusaidia.
Namba 9 maana yake unamzungumzia Fred.
Yeah, naam.
Ambaye alikuwa na magoli mengi.
Sio tatizo, ni namba zinamkataa kwa Ateba.
Lakini uliwataja wawili, endapo kama atatangaza akimtaja kwa maana Fondo. No. Nani kiungo namba 6 nani huyo? Ngoma. Uko tayari aondoke, Fred anatakiwa aondoke. Na mwingine
Ayubu Lekredi pia mwalimu akimpendeza, sababu alikuwa na magolikipa wa nje wawili, ni si nzuri sana na si afya sana.
Hao watatu hao. Niambie ambao unahisi akiondoka utajisikia vibaya kati ya hao watatu.
Akiondoka
utajisikia vibaya.
Sina mchezaji ambaye unajisikia vibaya hata wakibaki wote. Kama dirisha linaweza tukaongezea wachezaji kuwa 13, wote hao ni wachezaji wazuri. Kwa sababu gani nakwambia wazuri? Niambie mchezaji aliyeachwa na Simba akakosa timu zaidi ya Omar Po Jobe. Yule kweli yule hawezi kupata timu kwa sababu hana akili ya haraka ya kushika combination. Lakini wachezaji wote walioondoka Simba wana mkataba. Benchika akachukua wawili, namba 6 wote, Kanuti na mwenzie. Sawa. Ukija kuangalia wachezaji ambao tumeacha wengine, nasikia jana tu juzi wamemchukua Al Hilal sio ya wapi, wamemchukua Onana. Sasa hata Fred leo nga klabu nyingine inamtaka. Ni wachezaji wazuri ambao Simba tunawataka, lakini program na muda ambao waliokuwepo tunahitaji mchezaji ambaye anatupa kitu kwa haraka. Na ndio maana tumemchukua Ateba, mtoto mdogo ambaye hajawahi kuwa majeruhi na hajawahi kuumia na hatoumia na hatofungwa.
Picha, hebu niambie picha lile ambayo alikuwa anaonekana na Samuel Eto'o. Ateba hapa Samuel Eto'o. Alafu baadaye nikamwona yuko na Song, beki mmoja wa Kameruni ambaye alikuwa captain kwa muda mrefu takriban miaka 8 hivi, baadaye akaja kumwachia Eto'o naye akaonekana yuko na. Uliona kabisa kuwepo na watu kama wale manguli kwenye timu zake, kwenye timu yake ya taifa. Unaionaje ile?
Mikel Obi anacheza ligi ya timu ya taifa wapi? Mikel Obi yule alikuwa Chelsea. Na Moses walikuwa wanacheza ligi ya Chelsea. Wale wanacheza ligi ya Nigeria, eh?
Timu
ya taifa ya Nigeria, si ndio? Kuna mwaka tulikutana nao timu ya taifa. Na kutolea mbali mfano, tulikutana nao timu ya taifa, walikabwa na mchezaji mmoja anaitwa Shabalala. Wale wa kufurukuta. Alikabwa Moses akatolewa. Mikel Obi akasema huyu mchezaji nampa miaka 10 mbele anaweza kawa bora zaidi kwa kiwango hiki hiki. Kwa sababu ameweza kukaba wachezaji kutoka Ulaya. Umeona mfano wake? Huyu mchezaji kupiga nao picha, wale waliomba Sefi Ateba njoo. Yaani wewe kwa uwezo uliokuwa nao na mimi kama beki utafika mbali.
Na mbali kwenye ni Simba.
Simba Sports Club ndio inaweza kupeka Ulaya. Mwangalie Samatta, kaenda Uingereza kwa njia ya nani? Ya Simba Sports Club. Ukiangalia mchezaji wote ukitaka ufanikiwe, gusa Simba afu ondoke. Umeona Mikilawi, kagusa tu Simba, Ulaya amemtaka, umejua ni mchezaji mkubwa.
Na kumbe kafika Simba la
Yaani ukiona mchezaji agombaniwa na Simba, Ulaya na wenyewe kule wanawaza wanampataje, kwa sababu ni mchezaji ambaye bora. Umeona tu Mpanzu, Eric Mpanzu. Simba tumepeleka tu ofa. Donge tu. Genki kutoka Ubelgiji. Huyu ni mchezaji.
Unajiuliza kuna nini humu ndani? Samatta itoka hapa hapa.
Simba ndio chuo cha kutoa wachezaji. Kwanza sisi tuna kipengele cha sio mchezaji akitaka kuondoka siku leo nataka kuondoka na sisi tumekusajili jana. Wala wewe nenda.
Bwana,
maana yake ni timu ambayo haifungii mchezaji yote. Umeona Chama? Chama ametaka, nataka niende kucheza, sijui nataka niende wapi. Tukamwambia kule unakokwenda utaingia dakika 20 kwa sababu hawana shida na wewe. Sisi huku tutakustili stili. Mimi nataka niende. Cha moto kakiona wakala kajuta. Sasa angebaki pale ufalme wake. Sasa hivi hatumzungumzii. Sasa tunazungumzia Ateba, sijui Pacome Zaza, sijui ukija kuangalia huku, sijui nani. Kwa hiyo unaona kabisa ufalme wake Umedidimia kwa sababu kaingia kwenye mdomo wa mamba, afu kuna mamba kibao, lazima uishi.
E bwana, huyu ni mwenyekiti wa tawi la Unstoppable kutoka Karume. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye una subscribe YouTube channel ya Like Media. Hapo ndipo story nyingi utaweza kuzipata, lakini mwisho wa siku utakuja kugusia baadaye na mwenyekiti kuhusiana na GSM. Amekuwa mdhamini wa vilabu sita. E bwana, huku mimi sigusi, nimeshamaliza. Sitaki ugomvi bwana. Chao.